Kiu yako ya kupata habari tunaitambua na tunaahidi kuikata.
Jina naitwa Safari Kidale, mzaliwa Galapo.
Hebu tuambie tatizo lako. Kwanza tumemwona mama yako pia ana tatizo kama la kwako.
Ndio.
Hebu tuambie kwa upande wako hii inakupa shida kiasi gani na ilianza lini?
Hii imeanza tangia nilikuwa mtoto, wanavyoniambia mama kwamba ilikuwa kama vile upande wa titi moja hii ni kubwa. Kadri inavyokuwa kubwa, kwa nikasoma nikafikia hatua la kusoma la kwanza mpaka la saba, ndio naendelea kuwa kubwa. Ilipofika nilikuwa niko hivi sijapenda upande mmoja, ila kadri ilipofika kuanzia 2008 2009 ndio ikazidi kana nivuta upande kama mmoja huko ndio inazidi kupanda inanivuta upande mmoja.
Pole sana.
Asante.
Tatizo lako hilo unalalaje na maisha yako yakoje sasa?
Maisha kweli ninapitia changamoto sana. Ndio.
Kipi ambacho ungependa Watanzania waweze kusupport kwenye maisha yako?
Ningependa sana kwa Tanzania wanisaidie kwa lolote tu, kwa pamoja na kama inawezekana atokee mfadhili atusaidie kama matibabu.
Sasa hivi unajishughulisha na nini?
Kwa sasa hamna kweli.
Chakula na malazi unapata wapi?
Chakula sana sana tegemea tu kama hivi, kwa mfano niko hapa hivi kwa dada, au kama niko Galapo, kuna baadhi ya watu naofahamiana nao tu ndio napata chakula hapa. Kwa mfano sasa kama najuana baadhi ya watu wananifahamu, nakula.
Tumeona pia kwenye vidole huku mikononi,
Kama ndio hivyo tu. Dalili.
zote pia ni kama hiyo.
Kwanza zote hizi ndogo ndogo tu zimeanza mpaka na hizi hapa.
Ulishawahi kwenda matibabu pengine?
Sijawahi kwenda.
Sawa, jina lako na miaka mingapi?
Kwa jina naitwa Safari Kidale, nilizaliwa mwaka 1988.